Mtoro TV.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mtazamaji wa Mtoro TV, ni kualike ikiwa leo ni siku njema bora kwako na kwangu pia. Tumekutana kama ilivyo ada na utaratibu, mwendelezo wa vipindi kadha wa kadha kupitia hapa Mtoro TV. Na leo studioni hapa tukiendelea na mwendelezo wa vipindi vyetu tukizungumzia tiba na afya. Kipindi kilichopita nyuma tulimsikia Dr. Bihizi akizungumzia kwa ukaribu zaidi dawa hii tabibu, dawa ya ngaka ambayo ni kiboko ya wachawi, wanga, lakini pia wale ambao wanaonewa gere ama maya kwenye shughuli zao, ni dawa mujarabu kabisa. Lakini pia dawa hii inafungua vifungo kwa wale ambao labda nyumba zao zina matatizo, mashamba yao yana matatizo, ama sehemu zao za riski, basi mkombozi ni hii ngaka, ambapo matumizi yake tuliweza kuitolea katika kipindi kile kilichopita. Kama hiyo haitoshi, pindi tu ukijipatia dawa hii, maelezo yote yapo hapa ya kufahamisha jinsi gani ya kutumia, ama wasiliana na Dr. Omar Bihizi kwa namba za simu hizo ambazo zinapita hapa chini. Kipindi ni Tiba na Afya. Studioni mimi ni Sheikh Mungia, nyuma ya kamera yuko Jafari Chinks, kamera namba 1, kamera namba 2 yuko Zuberi mwana wa Kisule. Mara tu baada ya tangazo hili la ngaka hapo, ili uweze kulielewa vizuri zaidi, lisikilize tangazo halafu tuendelee na kipindi chetu. Je, umekuwa ukisumbuka mara kwa mara? Biashara haziendi vizuri, wachawi wanga wanakusumbua, watu wanakuonea kijicho kutokana na mafanikio yako? Mkombozi amepatikana. Dawa bora kabisa ya kutoa nuksi, kuondoa wachawi, wanga, gere, vijicho, mikosi na gundu ni ngaka. Ngaka ndiyo mkombozi wao. Inakinga na kusafisha miili yetu pamoja na majumba, maofisi, mashamba, viwanja na kadhalika. Dawa hii ya ngaka imetayarishwa na Dr. Bihizi. Anapatikana WhatsApp namba jumlisha 255 715 524 946 ama jumlisha 255 787 524 946. Huyu ni Dr. Bihizi, mtaalamu wa ngaka, mkombozi wa wachawi pamoja na gundu.
Tunapatikana Magomeni Mikumi jijini Dar es Salaam, mtaa wa Mikumi mkabala na mtaa wa Chekanao A, karibu na yadi ya IRM. Nyote mnakaribishwa.
Na mtazamaji, mara tu baada ya tangazo hilo, niko hapa na Dr. Bihizi, mtaalam na bingwa mgunduzi wa dawa hii ngaka, kutokea mbali kidogo mwa nchi yetu hii ya Tanzania. Inawezekana ikawa mwishoni mwishoni ama pembezoni mwa nchi hii ya Tanzania. Dr., karibu kwa mara nyingine.
Asante sana.
Bado tuko na ngaka ambaye ndo mdhamini mkuu wa kipindi chetu hiki cha Tiba na Afya.
Sahihi kabisa.
Kuna lipi jipya leo?
Yako mengi.
Yako mengi.
Yako mengi sana.
Mtazamaji wa Mtoro TV, Dokta anasema yapo mengi. Yangu matumaini wewe na mimi tunataka kujua mengi haya ni yapi ambayo yameandaliwa hapa. Nikwambie tu hii ni Tiba na Afya kupitia hapa Mtoro TV. Karibu Dokta.
Asante sana. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu mpenzi wa mtazamaji na mpenzi mfuatiliaji wa vipindi vyetu vya tiba, leo tena tumekutana. Lengo na makusudio ni kufahamishana ili afya zetu ziwe imara na mambo yetu, mipango yetu pia na yenyewe iweze kuwa sawa bin sawia. Leo tunazungumzia ile dawa ambayo ni maarufu na pia ni dawa ambayo ni mujarabu kwa matatizo mengi, hususan matatizo ya kichawi na matatizo ya mashetani na mambo ya hasadi, mikosi na nuksi. Ni dawa ambayo ukiitumia kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu wewe mwenyewe utastaajabu. Ni dawa ambayo jina lake linawastaajabisha walio wengi na baadhi wamebaki wanashangaa hii ngaka ni nini. Nilikuahidi na pia naendelea kuahidi, muda si mrefu insha Allah tutafunga safari mguu kwa mguu, pori kwa pori mpaka kufika mkoa wa Kigoma, ambapo huko tutaeleza kinaga ubaga. Kuanzia ngaka yenyewe mtaiona mti wake, Pia tutaeleza mti mkuu ni upi, mtauona, na miti mingine mingi ya kitiba ambayo inayotibu maradhi ya kimashaitani na maradhi ya kichawi pamoja na maradhi ya kibiolojia. Vile vile ngaka ni mfano wa simba. Simba ni mnyama mdogo wa kawaida, lakini ni mnyama anayeogopeka na anayetisha sana na ana majina mengi, na kitu chote ukiona kina majina mengi ujue kina pawa kubwa sana ya kiumaarufu na kiutendaji. Na ndio maana ngaka ina mapito mengi sana kwenye upande wa matibabu na kwenye upande wa matumizi. Na watu wengi wamebaki wanastaajabu, kwa nini hii ngaka kwa tatizo fulani unatumia hivi, kwa tatizo fulani unatumia hivi. Sababu ni sawasawa umechukua unga wa ngano. Unga wa ngano ni mmoja tu, lakini unatoa vitu vingi mpaka wewe mwenyewe unastaajabu.
Okay.
Hebu staajabia kwanza kwenye unga wa ngano, hafu ndio uje kustaajabia pia kwenye ngaka. Ngaka ni dawa ambayo ni mkombozi kwa sisi binadamu ambao tumesibiwa sana na wachawi, tumesibiwa sana na mashetani, tumesibiwa sana na majini, pia tumesibiwa sana na wanga. Leo nitaeleza kitu kimoja. Kwenye upande wa wanga, wana kawaida moja kuja kumwangia mtu. Mtu unaweza kuwa uko vizuri, huna shaka yote, huna shida yote, huna nuksi wala huna mikosi.
Dokta, ni kukatishe kidogo. Mtazamaji wa Mtoro TV, kipindi ni Tiba na Afya, na studioni hapa tuko na mtaalam, lakini pia huyu ni tabibu Dr. Omar Bihizi. Dokta, nimeukatisha kidogo. Tumeingaka kwa sababu inapambana, lakini pia inafukuza wachawi na wanga. Mtazamaji tu labda kwa faida anataka kujua, tukizungumzia labda wanga, make hii inaweza kuleta ukakasi, mtu akashindwa kujua wanga ni unga au wanga ni nini. Hapa tu labda kwa uchambuzi tu kidogo kwa faida mtazamaji.
Kwa upande wa Kiswahili utakuta neno moja lina faida au lina maana tofauti.
Maana zaidi ya moja.
Ukisema wanga, wanga ina maana nyingi.
Tayib.
Kwa sababu kuna wanga ya mchawi, kuna wanga ile ambayo ni virutubisho katika miili yetu.
Na ndio maana hapa nikamzungumzia hata mtazamaji wetu hapa kwa faida, umfafanulie kwanza ili tukichambua hii ngaka ama unapoendelea kuichambua ngaka basi ajue kwamba hii ni kiboko ya wanga, wachawi na wanyegere.
Yaani sahihi. Na hapo hapo wanga ni kwa wingi. Ukileta kwa umoja, yani mwanga, pia ina maana tofauti ya zaidi ya moja. Mwanga ina maana ya wilaya. Ukienda mkoa wa Kilimanjaro kuna wilaya inaitwa Mwanga.
Tayib.
Pia ukienda Kigoma kuna sehemu kitongoji kinaitwa Mwanga.
Mwanga.
Umeona? Pia mwanga ina maana ya mtu ambaye anajibadilisha maumbile ya kibinadamu, anatoka anakuja katika maumbile ya kishetani ambao anakuja kuwasumbua watu usiku wakiwa wamelala, hali ya kuwa amejipaka mafuta ya binadamu waliokufa.
Na kwa kuongezea tu jingine, hata unapofika kwenye studio kama hizi, ili tuonekane lazima tuwe na mwanga unasababisha sisi tukaonekana.
Mashaallah. Mashaallah, mashaallah, sahihi, sahihi.
Tayib, endelea.
Ni kwamba nilichokuwa nimekusudia kuelezea kwenye upande wa wanga au mwanga, wewe unaweza kuwa uko vizuri, huna nuksi, huna mikosi, mambo yako yanaenda vizuri, ima nyumba yako umeifanyia dua au dawa za kudhibiti wanga na wachawi wasiweze kufika kwako, au hujafanyia, au umefanyia lakini umesafiri, umeenda sehemu nyingine kwa ajili ya matibabu au jambo lolote tu, umeenda huko huko ulikwenda, labda ile nyumba ambayo umefikia wanga wanapenda kuja hapo kufanya mambo yao ya kiwanga.
Sawa sawa.
Wewe kama wewe utakuwa uko vizuri, lakini vile wenyewe wakija tu wakiwanga vile wakimaliza wakaondoka, wakishawanga wakamaliza wakaondoka, ni kwamba watakapoondoka wewe watakuwa wamekuachia nuksi kubwa, na utakuja kujua kwamba ile ni nuksi kubwa baada ya kuona mambo yako yanaanza kuharibika kidogo baada ya kidogo, kidogo baada ya kidogo. Kwa sababu gani mambo yako yanaharibika kidogo baada ya kidogo? Ni kwamba wanga wanavyokuja kukuangia, wale wanakuja wako full package. Bimaana wanakuja na uchawi, alafu wanakuja na vitu ambavyo ni vya kufuru zaidi. Wana kawaida, kuna mafuta yale wanaita mafuta ya kiza. Yale mafuta ukijipaka hivi, huyu kuamini kwamba ni mafuta ya kiza, ukiangalia kwenye kioo huo ni unaona kiza kwenye kioo. Sawa? Hasa yale mafuta kwa mfano amekuja amejipaka wewe vile na kuangia amemaliza ameondoka, ile nuksi ile imekuachia. Hasa kisha kuachia ile nuksi ni kwamba wewe utabaki unataabika, unaona mambo yangu mbona yalikuwa kwa vizuri, sasa hivi mbona yanasuasua. Sababu kubwa ni hao wanga na wachawi wanapokuja kumwangia mtu akiwa amelala. Wewe unakuwa huna hili wala lile, umelala zako, lakini wenyewe wanakuja kukuangia, unabaki unapata tabu maisha yako.
Sasa leo nataka nikupe faida. Faida hiyo, subhanallah, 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 subhanallah. Hiyo ngaka ili kuwashikisha adabu au wanga wanaokusumbua wanaokuja kuongeaongea, tafuta msumari ule wenye kutu. Ukishapata ule msumari wenye kutu, chukua na ngaka, weka kwenye kitambaa. Ukiweka kwenye kitambaa cheusi halafu kafunga vizuri, ukaweka chini ya mto ukalala, ni kwamba huyo mwanga anayekuja kukuangia utamuona, yeye hakuoni, wewe utamuona. Huyo mwanga anayekuja kukufanyia michezo au ni mchawi na nini, wewe utakuwa unamchabo tu, anafanya shughuli zake, wewe unaona wewe ndio unamsumbua. Sawa. Ili kumshikisha adabu, ukichukua huo msumari wa kutu ukachukua na ngaka, alafu kafunga kwenye kitambaa chekundu ukaweka chini ya mto ukalalia, ni kwamba huyo mwanga akija kukuangia, Mwenyezi Mungu anampa pigo tap, na yeye anaenda kwanza kuugulia huko kwake. Ni heshima na adabu kwa hao wanga wanaokuwa wanawasumbua watu. Mtu umelala zako, yani huna tabu na mtu, lakini mtu anakufanyia tabu. Pia hapo hapo mambo yako labda amejifunga na nini, unataka kuona ufumbuzi, Mungu akupe njia namna ya kufanyaje, ya kufungukiwa. Unachukua ngaka, unachukua na msumari ule wa kutu, kisha chukua na kitambaa cheupe, alafu funga, weka chini ya mto, lala. Mwenyezi Mungu atakuonyesha live bila chenga namna ya utatuzi na ufunguzi wa mambo yako. Ndio maana tukaelezea ngaka ni mkombozi wa jamii zetu ambazo zinazosibika na kutatizika na ya maradhi ya kishetani na kimajini pamoja na uchawi kwa ujumla.
Mtazamaji wa Mtoro TV, mambo matatu haya dokta akiwa ameyazungumza ama ameyasimulia kwa vitendo, jinsi gani ambavyo wewe kwanza unaweza ukamuona mchawi ama ukamuona yule mwanga pindi tu unapokuwa umelala, lakini yote hii hutaweza kumuona bila kutumia ngaka ambayo ni kiboko ya uchawi, wanga na wale watu ambao wanakuonea wewe kijicho kwenye shughuli zako. Amezungumza hapa kitambaa cheusi, kitambaa chekundu, kitambaa cheupe, jinsi gani ya kuvitumia hivi. Rudi nyuma kidogo, angalia hapo, fuatilia kwa makini maelezo ambayo anayatoa dokta. Kwa kweli hii ni faida kubwa sana kwangu na kwako pia, pindi tu tunapoanza kuitumia hii dawa. Ni dawa mujarabu kabisa kuweza kumgundua, kumbaini, lakini pia kumchapa. Wala hutumii fimbo wewe kwamba labda unaamka usiku na mchapa, unapotumia hii kwa maelekezo uliopewa na dokta. Kipindi ni Tiba na Afya, tukiwa tunaendelea. Dokta, kwamba unapofunga kwenye kitambaa cheupe shughuli zako kule Mwenyezi Mungu anajalia zinafunguka.
Wewe umefungwa vifungo mbalimbali, basi namna ya ufunguzi Mwenyezi Mungu anakuonyesha baada ya kutumia hiyo njia ya kitambaa cheupe.
Ndiyo.
Lakini ile kitambaa cheusi ni kwa ajili wewe ukishafanya vile, ukishafunga unaweka chini ya mto, unatia manuizi ya Mwenyezi Mungu, na kuomba unionyeshe wanga wanakuja kuniwangia, mwanga anakuja kuniwangia, wale wote wasumbufu, wale wote maadui wanaonifanyia uadui, na kuomba Mwenyezi Mungu nionyeshe kwa uwezo wako na kwa utukufu wako.
Ya kumuona.
Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam. Alhamdulillah. Unalala live bila chenga. Mwenyezi Mungu anakuonyesha. Na kama ni nani, ni mwanga unataka kumshikisha adabu ili asiendelee kukufuatilia, au hasidi anakusumbua asiendelee kukufuatilia, chukua kitambaa chekundu, chukua na ngaka, weka na ule msumari wa na ni kutu, funga vizuri, tia manuizi afu lala.
Kitambaa chekundu, msumari nyekundu.
Show anayo. Hata mkikutana kwa ngali soni, atainama chini, utamsalimia atakina Hiyo ndio imeisha.
Mtazamaji wa Mtoro TV, tukiwa tunaendelea hivi Tiba na Afya, kipindi ambacho kinakujia moja kwa moja kutoka hapa Mtoro TV katika studio hizi katikati ya jiji letu la Dar es Salaam, na tuko studioni hapa na mtaalam Dr. Bihizi kuelezea kwa namna moja ama nyingine jinsi gani ya kuweza kuwashughulikia hawa ambao wanatusumbua sisi tukiwa tumelala, wanaotusumbua kwenye shughuli zetu, lakini pia wanaosababisha sisi tusiweze kusonga mbele kutokana na kijicho chao, gere ama hasadi walizonazo kwenye miili yao. Kipindi ni Tiba na Afya, na tukihisaniwa na dawa bora kabisa Ngaka, kiboko ya wachawi, wanga pamoja na watu wenye nia mbaya. Kama hivyo ambavyo ametanabaisha dokta kipindi kilichopita, wewe ambaye ni mfuatiliaji wa Mtoro TV na zaidi wewe ambaye unamfuatilia Dr. Omar Bihizi toka amefika hapa na kuanza kufanya naye vipindi, hupenda kufanya majambo yake kwa vitendo. Kipindi kilichopita aliuzungumzia mti mkuu. Leo anazungumzia ngaka, jinsi gani ya kuweza kuwachapa, kuwabainisha. Lakini kama hiyo haitoshi, kuna vitu ambavyo mnaviona hapa mezani. Haya ni mabomu haya.
Unaweza kujua tu labda vitu tu vya kawaida hivi, lakini haya ni mabomu jinsi gani ambavyo yanatumika hapa. Tutaingia mara tu baada ya tangazo hili, tutaingia katika kuangalia jinsi gani ya kuwafungua waliofungwa. Je, umekuwa ukisumbuka mara kwa mara? Biashara haziendi vizuri, wachawi wanga wanakusumbua, watu wanakuonea kijicho kutokana na mafanikio yako? Mkombozi amepatikana. Dawa bora kabisa ya kutoa nuksi, kuondoa wachawi, wanga, gere, vijicho, mikosi na gundu ni ngaka. Ngaka ndiyo mkombozi wao. Inakinga na kusafisha miili yetu pamoja na majumba, maofisi, mashamba, viwanja na kadhalika. Dawa hii ya ngaka imetayarishwa na Dr. Bihizi. Anapatikana WhatsApp namba jumlisha 255715524 946 ama jumlisha 255787524 946. Huyu ni Dr. Bihizi, mtaalamu wa ngaka, mkombozi wa wachawi pamoja na gundu.
Tunapatikana Magomeni Mikumi jijini Dar es Salaam, mtaa wa Mikumi mkabala na mtaa wa Chekanao A, karibu na yadi ya IRM. Nyote mnakaribishwa.
Na mara tu baada ya tangazo hilo ambao ni wadhamini wakuu wa kipindi hiki, Dokta, tunaendelea na sehemu ya pili sasa.
Naam.
Hapa tumeshawaambia hawa tuna mabomu hapa.
Tayib.
Maana unajua labda mabomu ni yale ya kurusha kwa mkono ama ya kutega ardhini, lakini tumeonyesha vitu tu vidogo hivi na utaratibu wako wa kufanya majambo kwa vitendo.
Sahihi. Sawa.
Haya ni nini?
Hii hapa ni ukindu.
Naam.
Maarufu sana, wanatumia kusukia mikeka.
Makawa.
Aha.
Watu wa pwani hao.
Sahihi. Sio pwani peke yake.
Kwenu Kigoma mnafanya hivi?
Sana.
Sawa.
Huu ukindu umetapakaa sehemu nyingi.
Ndio.
Halafu wengine wanaita ukili.
Sawa.
Huu Aha.
una majina mengi kutokana na maeneo yenyewe na matumizi yake.
Sahihi kabisa. Huu ni tiba kubwa sana. Pia tuna chumvi ya mawe.
Tayib.
Ambao nyingine ndio hii hapa. Watu wanaiona kwenye mfuko, ngoja tuimimine kabisa.
Ndio.
Kwa hiyo.
Mtazamaji, dokta akiwa anaendelea kuonyesha hivi, hii ni chumvi ya mawe kama hivi ambavyo unaiona. Si mgeni sana tu unapotajiwa chumvi ya mawe ni hii la, lakini kwa kuwa mimi si mjuzi wala sifahamu jinsi gani ya kuitumia hii kwenye matumizi haya ya tiba, ndio sababu ya kumleta hapa mtaalamu katika kipindi hiki cha tiba na afya. Dokta, chumvi ya mawe.
Sahihi. Hapa tuna maji.
Sawa.
Na hii dawa yetu ngaka.
Ngaka.
Lengo na makusudio, nataka nionyeshe namna ya kumfungua mtu aliyefungwa vifungo ambavyo ima akienda kufanyiwa matibabu, anafanyiwa matibabu lakini yale matibabu hayafui dafu. Au mtu amefungwa vile vifungo kiasi kwamba ndoto anazoota, yeye siku zote anaota yuko shuleni. Yaani maana amepigwa uchawi ambao unamrudisha shuleni na hali ya kuwa yeye ni mzee au ni mtu mzima na watoto na wajukuu.
shuleni,
Umeona? Hasa kwa kufanya hivi kufungua kuna nini, kuelekeza leo namna ya ufunguzi wa mtu yote aliyefungwa vifungo vya aina yoyote. Subhanallah.
Na dokta, kabla hatujafanya kwa vitendo hili jambo ambalo nataka kulionyesha hapa, Labda mtu anataka kujua kama ni hili jambo anaweza akalifanya yeye mwenyewe ama mpaka aonane na Bihizi ndio jambo hili la kwake la kumfungua mtu linafanyika.
Ndiyo. Akiweza yeye mwenyewe anaweza kufanya. Yaani kwa mfano kama kuna mtu wa kumfungua, anafanya huko Huko aliko.
Unatoa ruhusa hiyo?
Si ndio maana ya kufundisha?
Kuna chumvi, kuna maji na huu ukindu ama ukili Pamoja na ngaka.
pamoja na ngaka.
Labda vipimo vinatakiwaje?
Vipimo vinavyotakiwa Sahihi.
kabla hatujaingia kwa vitendo.
Vipimo vinavyotakiwa kwa hii ngaka, anachukua kiwango cha kama kijiko cha chai.
Ndio.
Kwa mfano kama hiki.
Ndio.
Ndio anaweka
kwenye maji.
Aha.
Maji yanatakiwa ujazo gani?
Maji kuanzia lita 2.5, lita 3. Hapo pala pake.
Na huku kwenye chumvi ya mawe?
Huku kwenye chumvi ya mawe anaweza kuchukua kiganja kimoja.
Sawa.
Kwa kishachukua kiganja kimoja anasoma surati Falaq. Kwa kishasoma surati Falaq, bismillahirrahmanirrahim, qul a'udhu bi falaq min sharri ma khalaq min sharri ghasiqin idha waqab min sharri nafathati fil 'uqad min sharri hasidin idha hasada. Hapo amemaliza.
Sawa.
Yule muhusika yule anayefunguliwa anachukua na yeye chumvi ya mawe.
Yeye mwenyewe.
Sawa? Anatia manuizi. Yeye Mwenyezi Mungu kwa uwezo wako na utukufu wako umeumba hii chumvi na ukaijalia ni yabisi, ikitiwa kwenye maji inayeyuka, ikitiwa kwenye moto inatatalika. Na kuomba Mwenyezi Mungu vifungo vyote nilivyofungwa Ni hii chumvi itakapoitia kwenye maji viweze kuyeyuka baada ya kufunguliwa nilivyofungwa.
Mwilini mwangu vifungo vile.
Sijui nimefungwa na mwanamke, sijui nimefungwa na mwanaume, sijui nimefungwa na jini, sijui nimefungwa na binadamu, sijui nimefungwa na kiumbe gani. Mwenyezi Mungu, kwa uwezo wako na utukufu wako, na kuomba baada ya ufunguzi huu niweze kufunguka moja kwa moja. Akishamaliza manuizi anamswalia Mtume, alafu anaweka
Ina maana kinakuwa ni kiganja cha pili hicho.
kiganja cha pili. Kwa kinachofuata sasa, kuna huu ukindu unafungwa kwa njia ya kudu.
Huu ndo tutakuja kuona ukiwa unauonyesha mwenyewe. Mtazamaji wa Mtoro TV, tukiwa tumeanza hivi na huu ni mwendelezo wa vipindi kadha wa kadha kupitia hapa Mtoro TV. Kama vile ambavyo naendelea kukunasihi toka mwanzo, kipindi ni Tiba na Afya kupitia hapa Mtoro TV, na mtaalamu wetu tuko naye hapa Dr. Omar Bihizi akieleza kwa vitendo ama akifafanua kwa vitendo jinsi gani ya kuyafanya haya. Matangazo ndiyo ambayo yanasababisha sisi tuweze kuwa pamoja na wewe. Hakika hii ni Mtoro TV, elimika nasi. Baada ya tangazo hili la ngaka, tunarudi sasa katika sehemu ile ya vitendo kuangalia jinsi gani majambo yanavyofanyika. Kuwa makini sasa hapa mara tu baada ya tangazo. Je, umekuwa ukisumbuka mara kwa mara? Biashara haziendi vizuri, wachawi wanga wanakusumbua, watu wanakuonea kijicho kutokana na mafanikio yako? Mkombozi amepatikana. Dawa bora kabisa ya kutoa nuksi, kuondoa wachawi, wanga, gere, vijicho, mikosi na gundu ni ngaka. Ngaka ndiyo mkombozi wao. Inakinga na kusafisha miili yetu pamoja na majumba, maofisi, mashamba, viwanja na kadhalika. Dawa hii ya ngaka imetayarishwa na Dr. Bihizi. Anapatikana WhatsApp namba jumlisha 255 715 524 946 ama jumlisha 255 787 524 946. Huyu ni Dr. Bihizi, mtaalamu wa ngaka, mkombozi wa wachawi pamoja na gundu.
Tunapatikana Magomeni Mikumi jijini Dar es Salaam, mtaa wa Mikumi mkabala na mtaa wa Chekanao A, karibu na yadi ya IRM. Nyote mnakaribishwa.
Naam, mtazamaji, mara tu baada ya tangazo hilo, kama hivi ambavyo nimekueleza awali kwamba leo dokta amesema anataka akuonyeshe kwa vitendo namna ya kuwafungua watu wenye matatizo waliofungwa kwa kutumia dawa bora kabisa ya ngaka ambayo ndio mdhamini mkuu wa kipindi hiki cha Tiba na Afya. Dokta, mara tu baada ya tangazo hili tumesema kwamba moja kwa moja tunaenda kwa vitendo na tulionyesha huu ukindu ama ukili kama vile wanavyoita, lakini pia katika hizi ambazo ziko hapa ni jinsi gani sasa mtazamaji anatakiwa afanye?
No. Okay. Hizi inabidi kuzifunga kama awali tulivyoelekeza kwa njia ya kupiga kudu.
Ndio. Sawa sawa.
Yaani nafanya hivi kiasi kwamba baadaye akivuta hivi,
Inafunguka.
kwa hajaona tena, tuna hivi ndio inavyofungwa. Unafunga namna hivi. Ufungaji huu unaitwa ufungaji wa kupiga kudu. Nadhani imeeleweka. Kwa akishafunga namna hii ndio unatia kwenye maji.
Ndio. Na idadi ya huu ukindu vinatakiwa viwe vingapi hivi vya kufunga?
Inapendeza zaidi iwe 49.
Ndio.
7 mara 7 49.
Ndio.
Ndio inapendeza zaidi kiwango hicho.
Sawa sawa. Na mtazamaji, kama vile ambavyo uliona awali kabla hatujamleta hapa mtu ambaye ni mgonjwa ambaye yeye ndo atafunguliwa, dokta alikuonyesha hapa jinsi gani ya kuweza kuchukua dawa hii, akakwambia utumie kijiko kimoja, lakini pia akachukua chumvi ya mawe kwenye kiganja hiki mara tu baada ya manuizo ambayo yule ambaye anatakiwa amfungue mtu, kuna manuizo ambayo dokta atayarudia tena. Pia akazungumza mgonjwa mwenyewe ambaye anafunguliwa lile tatizo ana manuizi ambayo anatakiwa ayafanye anapochukua chumvi ya mawe kwenye kiganja kimoja. Haya nayarudia kwa faida yako tu ili uweze kuyafahamu. Dokta, tuendelee sasa pale kwenye manuizo nadhani.
Okay, mgonjwa chukua chumvi. Weka manuizi. Ee Mwenyezi Mungu. Haya manuizi anayonuia unaweza kunuia hata wewe mwenyewe, ni rahisi sana. Kwamba
Kutokana na kile ambacho unaumwa ama kinakusibu.
Mwenyezi Mungu, hii chumvi ni yabisi, ikitiwa katika maji inayeyuka.
Na ikitiwa katika moto inatatalika.
Ndio.
Na kuomba Mwenyezi Mungu hii chumvi takapoitia katika haya maji ambayo ndani yake kuna ukindu, kuna daa ngaka.
Maji,
Lengo na makusudio ni kwa ajili ya kujifungua vifungo nilivyofungwa na wanga, wachawi, mashetani, majini, binadamu na vifungo vingine huwa tunavipata sana wakati tunatembea.
binadamu
Wewe uko unatembea njiani unakutana mwanamke na mwanaume na wenyewe wako wanatembea zao, wanapiga zao story, hasa wewe unawapita katikati.
katikati.
Yale matatizo yao yote umeyabeba wewe. Kama ametoka kufanya machafu, ule uchafu wao wewe ndio umeuvaa wewe. Kwa hiyo watu wengi wanakumbwa na matatizo makubwa na mazito sababu ya kuwapita pia watu katikati, hususan mwanamke na mwanaume. Kwa kama kuna mwanamke na mwanaume wako wanatembea, wana habari zao, wanapiga zao story na nini, usiwakatishe katikati, pita pembeni.
Hapo hapo dokta, kwenye watu ambao wanatembea pamoja, mathalan labda ni wanawake watupu ama wanaume watupu, hili linakuwaje nalo?
Naam. Sahihi. Wanaume watupu haina shida, wanawake watupu haina shida.
Ile sio jinsia mbili tofauti.
Aha, hapo ndio mtihani unapoanzia.
Haya, tuendelee dokta.
Umeshamaliza kutiania?
Ameshamaliza.
Tumbukizo. Kwa hapa zoezi letu ndio tunasema limefikia asilimia 99.99.
Kuelekea kufungua.
Aha, sasa kwa hapa kinachobakia ni kumfungua mgonjwa.
Sawa.
Unamfunguaje? Unakuwa unachukua
Ukindu mmoja baada ya mwingine.
ukindu mmoja. Sasa ukishachukua ukindu mmoja unamfungua hali yako unamsomea surati Falaq.
Naam.
Sawa? A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Qul a'udhu bi falaq min sharri ma khalaqa min sharri ghasiqin idha waqab min sharri fathati fil 'uqad min sharri hasidin idha hasada. Kwa hiyo wakati unasoma na unamzungushia kulia kwenda kushoto. Sawa? Yaani kulia kwenda kushoto kama vile unavyokuwa unafungua bomba, unafungua kulia kwenda kushoto.
Bomba.
Usifungue kulia kwenda kulia, pale unakuwa unafunga.
Kushoto.
Sawa? Kwa sababu mkono wangu sio hapa kulia. Nikifungua kulia itabidi niende hivi. Sasa nikifungua hivi kulia nakuwa nafunga, sifungui. Unaona? Kwa hiyo mimi inabidi nifungue kulia kwenda kushoto. Yaani hivi kulia napeleka hivi kushoto, ndio nakuwa nafungua. Na ukishamfungua hapa nani kichwani, unamzungushia kichwani, unamfungulia mdomoni.
Umemaliza.
Sawa? Kwa hiyo inabidi umfungue mara 7. Sawa? Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udhu bi falaq min sharri ma khalaqa min sharri ghasiqin idha waqab min sharri nafathati fil 'uqad min sharri hasidin idha hasada. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udhu bi falaq min sharri ma khalaqa min sharri ghasiqin idha waqab min sharri nafathati fil 'uqad min sharri hasidin idha hasada. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udhu bi falaq min sharri ma khalaqa min sharri ghasiqin idha waqab min sharri nafathati fil 'uqad min sharri hasidin idha hasada. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udhu bi falaq min sharri ma khalaqa min sharri ghasiqin idha waqab min sharri nafathati fil 'uqad min sharri hasidin idha hasada. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udhu bi falaq min sharri ma khalaqa min sharri ghasiqin idha waqab min sharri nafathati fil 'uqad min sharri hasidin idha hasada. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udhu bi falaq min sharri ma khalaqa min sharri ghasiqin idha waqab min sharri nafathati fil 'uqad min sharri hasidin idha hasada. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udhu bi falaq min sharri ma khalaqa min sharri ghasiqin idha waqab min sharri nafathati fil 'uqad min sharri hasidin idha hasada. Hapa kipengele cha kwanza tumemaliza.
Taib.
Bi maana tumemfungua kichwa. Mchawi huwa anafunga kichwa. Sawa, lengo na makusudio usipate ndoto nzuri. Ndoto utapata kama mfano uko shule, utapata ndoto zile labda unakimbizwa na wadudu wakali na kadhalika. Kwa ukisha mzungushia kichwani unamfungulia mdomoni, tayari ndio atakuwa anapata kauli kujua, kumbe hapa nilirogwa, hapa nimefungwa, hapa hivi, hapa hivi. Sawa? Kwa hiyo mtu aliyefungwa kichwa au mtu unayemfungua unamzungushia kichwani, unamfungulia mdomoni. Sehemu inayofuata ni sehemu ya pili. Unamzungushia shingoni.
Naam.
Halafu unamfungulia kifuani. Kwa sababu
Na bado utaratibu ni ule ule kutoka kulia kwenda kushoto.
Vile vile. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Qul a'udhu bi falaq min sharri ma khalaqa min sharri ghasiqin idha waqab min sharri nafathati fil 'uqad min sharri hasidin idha hasada. Bismillahir rahmanir rahim. Qul a'udhu bi falaq min sharri ma khalaqa min sharri ghasiqin idha waqab min sharri nafathati fil 'uqad min sharri hasidin idha hasada. Bismillahir rahmanir rahim. Qul a'udhu bi falaq min sharri ma khalaqa min sharri ghasiqin idha waqab min sharri nafathati fil 'uqad min sharri hasidin idha hasada. Bismillahir rahmanir rahim. Qul a'udhu bi falaq min sharri ma khalaqa min sharri ghasiqin idha waqab min sharri nafathati fil 'uqad min sharri hasidin idha hasada.
Hapa sekta ya pili tumemaliza. Tunafungua sekta ya tatu. Sekta ya tatu huwa wachawi wanafunga mabega. Sawa? Sasa mtu aliyefunga mabega, sehemu ya kufungulia ni kitovuni. Kwa hiyo unamzungushia mabegani, unakuwa unafungulia kitovuni.
Kitovuni,
Kwa sababu hapa ndio kwenye siri ya mwanadamu. Hata ukiwa uko tumboni unalia kupitia hapo, unapumua, shughuli zako zote unamalizia hapo.
kwenye kitovu,
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Qul a'udhu bi falaq min sharri ma khalaq min sharri ghasiqin idha waqab min sharri nafathati fil 'uqad min sharri hasidin idha hasada. Bismillahir rahmanir rahim. Qul a'udhu bi falaq min sharri ma khalaq min sharri ghasiqin idha waqab min sharri nafathati fil 'uqad min sharri hasidin idha hasada. Bismillahir rahmanir rahim. Qul a'udhu bi falaq min sharri ma khalaq min sharri ghasiqin idha waqab min sharri nafathati fil 'uqad min sharri hasidin idha hasada. Bismillahir rahmanir rahim. Qul a'udhu bi falaq min sharri ma khalaq min sharri ghasiqin idha waqab min sharri nafathati fil 'uqad min sharri hasidin idha hasada. Bismillahir rahmanir rahim. Qul a'udhu bi falaq min sharri ma khalaq min sharri ghasiqin idha waqab min sharri nafathati fil 'uqad min sharri hasidin idha hasada. Bismillahir rahmanir rahim. Qul a'udhu bi falaq min sharri ma khalaq min sharri ghasiqin idha waqab min sharri nafathati fil 'uqad min sharri hasidin idha hasada. Bismillahir rahmanir rahim. Qul a'udhu bi falaq min sharri ma khalaq min sharri ghasiqin idha waqab min sharri nafathati fil 'uqad min sharri hasidin idha hasada. Bismillahir rahmanir rahim. Qul a'udhu bi falaq min sharri ma khalaq min sharri ghasiqin idha waqab min sharri nafathati fil 'uqad min sharri hasidin idha hasada. Hapa sekta ya tatu tumemaliza. Sasa kinachofuata tunafungua vifungo vya mkononi. Mara nyingi sehemu inayopigwa pini ni hapa.
Kwenye viganja, viwiko
Hapa kwenye hivi vifundo. Hivi vifundo vya mikono.
vya mikono.
Hapa ndipo wanapopiga pini.
Mtazamaji wa Mtoro TV, ni tiba na afya kupitia hapa Mtoro TV, na hiki ambacho tunakiona hapa ni ufunguaji wa vifungo ambavyo amefungwa mwanadamu, ama niseme kwa lugha nyepesi kwamba amefungwa mgonjwa. Na tunaona hapa mtaalamu wetu katika kipindi hiki cha tiba na afya Dr. Bihizi akiwa anayafanya haya kwa vitendo kwa kutumia ukindu ambao tuko nao hapa kama hivi ambavyo tumekutanabaishia awali. Na hizi ziko fundo takriban 49, 7 mara 7. Kwa hiyo kila sehemu unafanya hivi mara 7, lakini pia amesisitiza kwamba unapoyafanya haya ufungue kutoka kulia kwenda kushoto huku ukisoma Suratul Falaq. Anaendelea sasa, mara tu baada ya kuona sehemu tatu zile, tunakwenda sehemu ya nne ambazo ni sehemu hizi za kwenye mikono. Tuendelee Dokta.
Okay. Hapa weka, unaweka. Sasa hivi tunafungua mkono wa kulia. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Qul a'udhu bi falaq min sharri ma khalaq min sharri ghasiqin idha waqab min sharri nafathati fil 'uqad min sharri hasidin idha hasada. Bismillahir rahmanir rahim. Qul a'udhu bi falaq min sharri ma khalaq min sharri ghasiqin idha waqab min sharri nafathati fil 'uqad min sharri hasidin idha hasada. Bismillahir rahmanir rahim. Qul a'udhu bi falaq min sharri ma khalaq min sharri ghasiqin idha waqab min sharri nafathati fil 'uqad min sharri hasidin idha hasada. Bismillahir rahmanir rahim. Qul a'udhu bi falaq min sharri ma khalaq min sharri ghasiqin idha waqab min sharri nafathati fil 'uqad min sharri hasidin idha hasada. Bismillahir rahmanir rahim. Qul a'udhu bi falaq min sharri ma khalaq min sharri ghasiqin idha waqab min sharri nafathati fil 'uqad min sharri hasidin idha hasada. Bismillahir rahmanir rahim. Qul a'udhu bi falaq min sharri ma khalaq min sharri ghasiqin idha waqab min sharri nafathati fil 'uqad min sharri hasidin idha hasada. Bismillahir rahmanir rahim. Qul a'udhu bi falaq min sharri ma khalaq min sharri ghasiqin idha waqab min sharri nafathati fil 'uqad min sharri hasidin idha hasada. Bismillahir rahmanir rahim. Qul a'udhu bi falaq min sharri ma khalaq min sharri ghasiqin idha waqab min sharri nafathati fil 'uqad min sharri hasidin idha hasada. Kifungo cha nne tumemaliza. Tunaingia kifungo cha tano cha mkono wa kushoto. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Qul a'udhu bi falaq min sharri ma khalaq min sharri ghasiqin idha waqab min sharri nafathati fil 'uqad min sharri hasidin idha hasada. Bismillahir rahmanir rahim. Qul a'udhu bi falaq min sharri ma khalaq min sharri ghasiqin idha waqab min sharri nafathati fil 'uqad min sharri hasidin idha hasada. Bismillahir rahmanir rahim. Qul a'udhu bi falaq min sharri ma khalaq min sharri ghasiqin idha waqab min sharri nafathati fil 'uqad min sharri hasidin idha hasada.
Hapa tumemaliza kifungu cha tano. Hiki kifungu
Na labda tu kwa faida ya mtazamaji Dokta, tukiwa tunaendelea hivi, mtazamaji anataka kujua wakati tumeingia kwenye zoezi hili la nne kwenye mikono, wakati unafunguliwa vile vifungo, mkono unatakiwaje?
ndio
Uwe umefungua hivi ama uwe hata ukiwa umefunga sio tatizo?
vyovyote tutakavyokuwa, kwa sababu hapo tunafungua vifungo.
Kwa hiyo wakati nafunguliwa hata mkono nikiwa niseme labda nimekaa mkao kukunja ngumi au umefunga.
Wewe umekunja ngumi sawa, wewe umenyosha sawa, haina shaka, kwa sababu tunafungua vifungo.
Na mtazamaji, nafanya haya ili mimi na wewe, kwa sababu tuko darasani hapa, tuweze kujifunza na kuyajua haya. Inawezekana labda ulijisahau mkono ukawa umeufunga, labda kifungo changu itakuwa hakijafunguka, ama mkono nikiweka hivi haitakiwi kwa hivi, natakiwa nifanye hivi. Nayauliza haya kwa makusudi ili tuweze kuyafahamu, kuyajua, lakini pia kuyaelewa. Tuendelee Dokta.
Kinachofuata ni kifungu cha sita.
Naam.
Kifungu cha sita tunafungua mguu wa kulia. Unaweza kuinua. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Qul a'udhu bi falaq min sharri ma khalaqa min sharri ghasiqin idha waqab min sharri nafathati fil 'uqad min sharri hasidin idha hasada. Bismillahir rahmanir rahim. Qul a'udhu bi falaq min sharri ma khalaqa min sharri ghasiqin idha waqab min sharri nafathati fil 'uqad min sharri hasidin idha hasada. Bismillahir rahmanir rahim. Qul a'udhu bi falaq min sharri ma khalaqa min sharri ghasiqin idha waqab min sharri nafathati fil 'uqad min sharri hasidin idha hasada. Bismillahir rahmanir rahim. Qul a'udhu bi falaq min sharri ma khalaqa min sharri ghasiqin idha waqab min sharri nafathati fil 'uqad min sharri hasidin idha hasada. Bismillahir rahmanir rahim. Qul a'udhu bi falaq min sharri ma khalaqa min sharri ghasiqin idha waqab min sharri nafathati fil 'uqad min sharri hasidin idha hasada. Hapa kwenye mguu wa kulia tumemaliza. Tunaingia mguu wa kushoto. Bismillahir rahmanir rahim. Qul a'udhu bi falaq min sharri ma khalaqa min sharri ghasiqin idha waqab min sharri nafathati fil 'uqad min sharri hasidin idha hasada. Bismillahir rahmanir rahim. Qul a'udhu bi falaq min sharri ma khalaqa min sharri ghasiqin idha waqab min sharri nafathati fil 'uqad min sharri hasidin idha hasada. Bismillahir rahmanir rahim. Qul a'udhu bi falaq min sharri ma khalaqa min sharri ghasiqin idha waqab min sharri nafathati fil 'uqad min sharri hasidin idha hasada. Bismillahir rahmanir rahim. Qul a'udhu bi falaq min sharri ma khalaqa min sharri ghasiqin idha waqab min sharri nafathati fil 'uqad min sharri hasidin idha hasada. Hapa mgonjwa wetu tumemaliza kazi ya kumfungua.
Ndio.
Kazi inayobakia ni katika hizi kindu. Hizi kindu baada ya zoezi kuwa limeisha la ufunguzi, cha kwanza hapatakiwi mtu yeyote azifunge tena. Akizifunga hivi anakuwa amerudia kumfunga vifungo. Kwa hiyo kinachotakikana anaziokota mgonjwa au ndugu yake.
Mgonjwa mwenyewe ama
Mgonjwa kama ana uwezo huo inakuwa bora zaidi, anaziokota. Akishaziokota halafu anaenda kuzichoma moto. Anasimamia ile zoezi la kuzichoma moto mpaka ziteketee zote.
Mpaka hakikisha zimeungua. Hapa zinakuwa bado mbichi kwa sababu zimetoka kwenye maji.
Ndio.
Je, anaruhusiwa kuzianika ama kuzihifadhi kwanza mpaka zitoke maji?
Moto ni mkali, ukitia kwenye moto zinaungua hivi hivi na ubichi. Wala usio na shaka. Ni zoezi ambalo nimewafanyia wengi, nimewafungua wengi sana, na huwa nasimamia wakati mwingine wakati wa uchomaji hizi kindu. Lengo na makusudio asije kuzipata mtu mbaya akarudia tena kufunga vifungo, au amezipata mtu mzuri lakini yeye hajui nani hizi zimetumika vipi na kwa ajili gani.
Kwa ajili gani?
Kwa atafanyaje? Atafunga, labda anafungia mzigo, anafungia kitu, atarudi kumfunga. Au mtoto amepata yuko anacheza zake amefunga, kwa atarudi tena kumfunga vifungo. Kwa lengo na makusudio huwa tunafanya hivi. Ukishafunguliwa mgonjwa unaenda unazichoma moto.
Dokta, kwa faida tu ya mtazamaji hapa afahamu yeye, lakini pia pamoja na mimi niweze kufahamu, ipi sehemu sahihi ya kuzichomea hizi?
Ndio.
Jikoni ama anaweza akatafuta tu sehemu hivi akazikusanya akaziwasha moto kwa pamoja?
Sehemu yote kinachotakikana ni zenyewe zichome moto, ziungue, ziteketee. Pahala popote inafaa.
Jikoni kama kuna moto unawaka na sufuria imebandikwa jikoni, labda kuna kitu kinapikwa, haina shida.
Haina shida, nachukua tu nazitia kwenye moto pale, zinateketea zote na hakikisha zimeungua. Zikishaungua hapo anakuwa amemaliza hilo zoezi na mambo mengine yanafuata.
Mtazamaji wa Mtoro TV, kipindi ni Tiba na Afya, na toka mwanzo wa kipindi hiki tuko studioni hapa na Dr. Bihizi, mengi akiwa ameyaeleza, lakini tukushukuru wewe pia kutenga muda wako kwa ajili ya kuangalia Tiba na Afya kupitia hapa Mtoro TV, tukihisaniwa na dawa bora kabisa Ngaka, kiboko ya wachawi wanga, wale ambao wanakuonea kijicho wewe kwenye shughuli zako mbalimbali, wale ambao una kiwanja chako kina matatizo matatizo, nyumba yako haishi maneno maneno, lakini pia sehemu zile za kupatia riziki maneno maneno yanakuwa hayaishi. Mkombozi wako ni Ngaka kutoka kwa Dr. Bihizi. Wasiliana na Dr. Bihizi kwa namba za simu hizi ambazo zinapita hapo, lakini pia anapatikana kwa njia ya WhatsApp. Unaweza kumpigia video call ama WhatsApp call, tunasema hivyo, naye atakutatulia tatizo lako hata kama uko mbali. Leo tumeonyeshwa jinsi gani ya kumfungua mtu aliyefungwa na matatizo. Tukihitimisha kwamba hizi kamba maalum ambao ni ukindu uliotumika kumfungulia mtu, unaweza mara tu baada ya kumaliza zoezi zichukue wewe mwenyewe, ikiwezekana mgonjwa kazichome moto, hakikisha zimeungua zote kwa pamoja. Dokta, kwa kumalizia, una lipi la kumalizia hapa?
Kwa kumalizia ni kwamba zoezi kama hili likishafanyika la ufunguzi, ambapo ndani yake watu tulikuwa tunaonyesha unaweka ngaka kijiko kidogo cha chai na chumvi ya mawe kiganja kimoja.
Naam. Ndio.
Wewe mwekaji au wewe unayefanya kazi ya kumfungua mgonjwa utachukua kiganja kimoja cha chumvi ya mawe, utakisomea surati Falaq afu utatia humo.
Cha chumvi ya mawe
Utachukua zile kindu utatia humo. Kisha maliza ndio mgonjwa atachukua na kiganja kimoja cha chumvi ya mawe, atanuia yale mambo anayotaka kufunguliwa katika mwili wake, alafu atatia humo.
atanuia.
Baada ya kutia humo ndio utamfanyia hilo zoezi la kumfungua. Baada ya kumfungua amekuwa tayari, hapo ndio anaweza kutumia dawa ya aina yoyote. Hata ule vile vifungo ambavyo vilikuwa amefungwa kwamba kila dawa anayotumia haifanyi kazi au inaharibika, hapo vifungo vyote vitakuwa vimeondoka na mgonjwa atatumia dawa. Kwa mfano hiyo ngaka akitumia atapona kabisa bila shaka yoyote.
Maji haya yanatumikaje sasa? Tushamaliza hapo. Maji yamebaki yale lita 3.
Sahihi. Haya maji yanatumika njia tatu. Katika njia tatu anachagua mojawapo.
Naam.
Njia ya kwanza anaweza kutumia kuoga sehemu safi na tohara, sio chooni, kwa sababu ndani yake si ana kisomo.
Sio chooni.
Hiyo njia ya kwanza. Njia ya pili, kwa mfano kwa nyumbani anaweza kutumia kupigia deki.
Kama kusafisha nyumba.
Aha. Njia ya tatu, kwa mtu sehemu ya shughuli yake, yani sehemu ya ofisini, kwa mfano labda dukani au sehemu anapofanyia kazi, labda kwa wale nani mafundi seremala ambao nani wanakuwa na sehemu ya kazi, anaweza kuchukua akatumia kulashia lashia kama vile anapunguza vumbi, afu ndio anafagia kwa ajili ya kutotoa uchafu.
Tuseme tu sehemu ya kazi.
Kwanza pale amejifungua yeye na amefungua pia na ofisi yake. Ndio uzuri wa haya maji.
Ina maana wamefungua mpaka sehemu ya riziki
Kwa sisi hapa ofisini tukishamfungua mgonjwa, haya maji huwa tunayachukua tunayamwaga mwaga yale maeneo
ya karibu karibu yanozunguka ofisi.
maeneo. Ndio huwa tunafanya hivyo.
Hapa swali la mwisho tu hapa kwenye kuoga.
Naam.
Haya maji ni lita 3.
Ndio.
Achanganyie na maji mengine ama mgonjwa atumie maji yale yale tu?
Anaweza kutumia haya ya kuogea au haya maji akayachanganya na maji mengine, lakini utaratibu wake unakuwa hivi. Yale maji yanayochanganywa, kwa mfano ndoo ya lita 10 hapa, unaweka maji kiasi kama lita 7 hivi, alafu haya maji yanakuja juu yake, kwa sababu ndani yake haya maji yana kisomo.
Ili ijae ile ndoo
Yasitangulia haya maji yenye kisomo chini, yakaja maji juu ambayo hayana kisomo.
yasiyokuwa na kisomo.
Kwa hiyo kinachotakikana, yanaanza yale maji ambayo hayana kisomo, alafu haya maji yenye kisomo ndio yanakuja juu yake. Kwa hiyo akioga pia na zile takataka ambazo zilikuwa zimebakia bakia zote zinakuwa zenye kuondoka.
Mtazamaji, wakati ni ukuta, ukishindana nao utaumia mwenyewe. Kipindi ni Tiba na Afya, na studioni leo tulikuwa na mtaalam Dr. Omari Bihizi. Tumekuwa na mgonjwa hapa, amefunguliwa kile ambacho kilikuwa kinamsibu kwa vitendo, na umeweza kuyapata ama kuliona darasa kubwa kabisa toka mwanzo wa kipindi hiki mpaka mwisho. Nikushukuru kuweza kuungana nasi. Dr., namba ya simu unasema iko hapa chini, lakini kuna muda ukitaja mwenyewe hata mtazamaji ataona fahari.
Sahihi. Sahihi. Namba nazo tatu. Tigo ni 0715 52 49 46. Kwa wale mlioko nje ya nchi ya Tanzania mnaanza na alama ya kujumlisha 255 715 52 49 46. Na kwa Airtel ni 0787 52 49 46. Kwa wale mlioko nchi jirani au nje ya nchi unaanza na alama ya kujumlisha 255 787 52 49 46. Na kwa Voda ni 0767 52 49 46. Kwa wale mlioko nje ya nchi au nchi jirani unaanza na alama ya kujumlisha 255 767 52 49 46. Kwa hapo utanipata kwa WhatsApp, pia utanipata na kwa kawaida.
Mtazamaji wa Mtoro TV, nirudie tena kuendelea kukushukuru wewe kutenga muda wako kufuatilia vipindi kadha wa kadha kupitia hapa Mtoro TV.
Je, umekuwa ukisumbuka mara kwa mara? Biashara haziendi vizuri, wachawi wanga wanakusumbua, watu wanakuonea kijicho kutokana na mafanikio yako? Mkombozi amepatikana. Dawa bora kabisa ya kutoa nuksi, kuondoa wachawi, wanga, gere, vijicho, mikosi na gundu ni ngaka. Ngaka ndiyo mkombozi wao. Inakinga na kusafisha miili yetu pamoja na majumba, maofisi, mashamba, viwanja na kadhalika. Dawa hii ya ngaka imetayarishwa na Dr. Bihizi. Anapatikana WhatsApp namba jumlisha 255 715 524 946 ama jumlisha 255 787 524 946. Huyu ni Dr. Bihizi, mtaalamu wa ngaka, mkombozi wa wachawi pamoja na gundu.
Tunapatikana Magomeni Mikumi jijini Dar es Salaam, mtaa wa Mikumi mkabala na mtaa wa Chekanao A, karibu na yadi ya IRM. Nyote mnakaribishwa.
Mtazamaji, ni kushukuru kwa kuweza kutenga muda wako kufuatilia kipindi hiki toka mwanzo mpaka hapa tunapofikia tamati. Wewe ni wa thamani zaidi kwetu, na tunasema hii ni Mtoro TV, elimika nasi. Mwisho wa hili ndio mwanzo wa maandalizi ya kipindi kijacho. Kwa sasa dawa hii inapatikana nchini kote Tanzania, lakini pia unaweza kufika katika ofisi zetu zilizopo Magomeni Mikumi, karibu kabisa na yadi ya IRM, njia kuu ya kuendea kwa Shehe Yahaya. Wasiliana na dokta kwa namba hizo ambazo amezitaja ama hizi ambazo zinaonekana hapo chini. Nyuma ya kamera namba 1 alikuwepo Jafari Chings, kamera namba 2 alikuwepo Zuberi mwana wa Kisure, mchangaji picha msimamizi wa kipindi hiki ni Abeid Ramadhani Mbonda. Nimshukuru pia mgonjwa ambaye tulikuwa tuko naye siku ya leo, nimshukuru daktari wangu katika kipindi hiki cha tiba na afya. Kutokea hapa studio hizi za Mtoro TV katikati ya jiji la Dar es Salaam, mimi ni Sheikh Mungia tu nikwambie wabillahi taufik.
Hii ni Mtoro TV.